Sasa hivi sisi wanawake hatubabaiki na muonekano, tunababaika na hii.
Au ndo yale magonjwa yetu ya kisasa?
Lakini shangazi, moyo wangu mimi ndio umemchagua Twizy. Isitoshe tumetoka mbali sana, tena tumezoeana.
Vipi? Kuna changamoto yoyote?
Ni kweli bosi. Naumwa tangia juzi.
Unajua Mai simuelewi kabisa. Inaonekana kabisa hajamsahau Twizy. Unanisaidiaje ndugu yangu katika hili?
Isitoshe amemwona akiwa dhoofu sana. Na kaka amesema kuwa Zai ameathirika.
Shangazi. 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 Vipi Mai yuko wapi shangazi?
Mai? Mbona nilimwacha hapo nje? Ina maana hujamkuta?
Sijamkuta. Sasa itakuwa kaelekea wapi mshenzi huyu?
Mai? Mbona ana balaa kiasi hichi? Anapata nguvu gani kutoka nyumbani hapa? Yeye anakuwa kachumbiwa.
Yaani huyu tukimwendekeza shangazi atakuja kututia aibu mbele ya safari. Ngoja nimpigie. Mai, ulikuwa wapi? Mai, ulikuwa wapi? Mai, hizo tabia ulizozianza utakuja kujuta. Nadhani unanijua vizuri. Sintaogopa kukupiga mbele ya shangazi yako. Sasa wewe endelea na upumbavu wako, takuonyesha. Pumbavu wewe.
Oh, oh, oh. Nimepoteza furaha, nimepoteza tumaini, nimepoteza
Hivi ina maana na mimi na ukimwi pia? Ila hapana, siamini kabisa juu ya hili swala. So nikapime au nitulie tu?
Halo Twizy.
Naam Nela.
Samahani, vipi uko wapi wakati huu?
Niko tu nyumbani hapa.
Aha, kusudio langu nilikuwa naomba tukutane tuzungumze.
Ah, basi sawa, ngoja nijiandae. Nitakuja tu.
Basi sawa, usichelewe na kusubiri.
Sawa mama, najiandaa nakuja.
Kibenteni, kibenteni, siwezi.
Alo Chesco.
Naam boss.
Nimekupigia simu hii nikufahamishe kuwa madam anarudi hivi karibuni. Sasa leo na wazo la kitofauti sana Chesco. Na wazo hili ni kwa ajili ya usalama wako na usalama wangu mimi pia.
Labda tu nikwambie ukweli kuhusu Twizy. Twizy ni kaka yangu, tena ni wa damu kabisa, ila tamaa yangu tu ya fedha ndio ikasababisha nifanye haya yote. Sasa binafsi kama binadamu nimekaa na nimefikiria sana na nimeona kuwa nimefanya kosa kubwa sana.
Sawa bosi, nakusikiliza.
Kitu ambacho nahitaji kukwambia, nahitaji tuondoe uhai wa maadamu, na tena iwe haraka sana kabla ya yeye kutuwahi sisi, kwa sababu sihitaji tena kaka yangu arudi tena kwenye mikono ya maadamu, kwa sababu nafahamu fika akirudi huko London lazima tu atahitaji tukaonana naye. Sasa tunavyoenda kuonana naye lazima tu tumejipanga na kujiandaa kwa ajili ya mapambano. Nataka tuondoe uhai wake pale pale.
Sawa bosi wangu, nimekubaliana na wewe, hivyo tutapeana tu ratiba.
Okay, sawa. Naomba uliweke kwenye akili yako.
Ila samahani bosi, nasikia sauti yako kama iko dhaifu hivi, ningependa kufahamu unasumbuliwa na nini?
Chesco, focus kwanza na ile ambayo tumejadili hapa. Haya mengine hayatakusaidia chochote kile.
Sawa bosi, copy it.
Kibenteni siwezi,
Unaonaje tungeingia ndani tupate walau saa tuzungumze vizuri?
Usiwe na wasiwasi, ndani nitaingia tu. Wewe kuwa tuna amani.
Okay, vipi? Lakini leo unaonekana dhaifu sana. Unaumwa?
Hapana Naila, jana tu nilichelewa kulala, maana kuna document nilikuwa naziandaa kwa ajili ya kazini. Hivyo nilijikuta nimechelewa kuamka. Kwa hiyo ni uchovu tu.
Pole Twizy, lakini nilikuwa na wazo moja ambalo ningependa ulifahamu.
Wazo lipi tena Naila?
Nimefikiria sana juu ya maisha yangu na mtoto wangu tumboni. Nimewaza, nimeona bora tu nirudi kijijini nikakae huko mpaka nitakapojifungua. Baada ya hapo nitakuwa nimejipanga zaidi na nitarudi kujitafuta mdogo mdogo hapa mjini.
Ina maana hakuna matumaini yoyote ya wewe kuweza kurudiana na Mr. Mbeumo?
Sina hakika na nafasi hiyo tena, maana pale tulipokuwa tunaishi kaamua kuuza kabisa na kaondoka, saizi yupo Australia na hapatikani kwa namba zile tena. Ningezaa naye hata mtoto mmoja, ningejipa matumaini, huenda hata siku moja angenitafuta, lakini sidhani kama itawezekana Twizy.
Kweli huu ni mtihani mkubwa. Lakini kwa sababu ndo unaniambia sasa hivi, hebu acha kwanza tutulize akili, afu kisha tutajua cha kufanya.
Sawa, nakuelewa.
Okay, sawa. Mimi nadhani tutawasiliana baadaye. Kwa sasa hivi kuna sehemu nawahi, nitakucheki basi, sawa?
Sawa.
Kibenteni, kibenteni siwezi.
Bwana shemeji na Witi. Mimi mpaka sasa nadhani kila kitu kipo sawa. Na nilikuwa na wazo moja, niweze kesho kumvisha pete Mai, tupate wasaa mzuri na sehemu faraha. Je, kwa upande wenu mnalionaje?
Shemeji, mimi naona kwangu haina shida kabisa. Ila jambo hili naona kama unalichelewesha wewe. Sisi tuko nyuma yako na kila kitu ni kuahidi kitaenda sawa. Hakuna shida shemeji yangu.
Yaani kama ndo mimi dada wa bwana harusi. Hiyo kesho naisubiria kwa hamu kubwa sana, bosi wangu. Yanahitaji kila mmoja aje ashuhudie tajiri bosi Hemedi akimvalisha huyo binti mzuri asiyekosa matunzo hapa mjini, na anahitaji kila mmoja Awepo. Yaani watu watajia hivi. Nadhani unanijua Kobelo, kazi yangu sinaga shombovu.
Wewe tena.
Basi ndugu zangu,
Shemeji, samani kidogo, cheers.
Na mimi pia.
Muda kufurahia huu.
Lakini Witi pamoja na shemeji hapo, mimi nilikuwa na ombi moja. Kwa siku ya kesho ingekuwa ni siku yetu sisi tu kama familia, nimvishe pete Mai, mwanamke ambaye nampenda, ila siku ambayo ya ndoa rasmi nitaalika watu watakuja kusherehekea pamoja na sisi na itakuwa ni bamba sana hiyo siku.
Bila shaka bosi wangu, hilo limeisha. Ngoja nifike huko nyumbani kakute na lilo limsukule lilokuwa hai. Nitalipasha habari mpaka lijute, naona tahama pale.
Sasa kingine dadangu, sio nakuja hivyo na vijola.
Hiyo siku nitatoka, nitadamshi kinoma. Unanijua wewe.
Unaikumbuka ile suti yangu ile? Kuna suti moja ambayo nilimtongozea Zai. Hiyo ndio kesho naivaa.
Naikumbuka, ulipendeza.
Japokuwa nilipigwa lakini.
Pole.
Okay, sawa.
Basi mimi niseme asanteni sana kwa ushirikiano wenu na kuwa pamoja katika hilo.
Limeisha hilo.
Tamu.
Nasikia mgeni na wewe.
Ya, kidogo kidogo.
Bei,
Kipenzi,
unaendeleaje babangu?
bado siko sawa sana. Vipi? Nini kinaendelea huko?
Bado napambana, ila hali ni tete sana kipenzi. Wananikandamiza mno, ila mi nakuahidi sitokubaliana na pendekezo lao. Nahisi unajua kwamba wewe pekee ndo unaishi ndani ya moyo wangu, hakuna.
Halo? Halo? Mbona kimya sasa baby? Halo?
Mai, hicho unachokifanya unajua unazidi kuumiza tu moyo wako. Wewe sasa hivi umeshakuwa mtu wa mtu na upo kwenye himaya nyingine. Kwa nini unajichosha?
Lakini shangazi, mnashindwa tu kuelewa. Huyu ndo chaguo langu, ndo chaguo la moyo wangu mimi. Isitoshe, tunapendana sana tena kwa dhati. Lakini kwa nini hamtaki kutupa nafasi?
Sikiliza nikwambie Mai. Hivi ulishawahi kusikia wapi mapenzi ya dhati yakajenga magorofa? Ama ulisikia wapi yakatoa msaada wakati mtu anaumwa? Kwa sasa unaona sisi hatukutakii mema. Utaelewa kwa nini tunakuforce uwe na tajiri na sio huyo maskini wako.
Lakini shangazi, mali zinatafutwa. Hata mkisema nikaolewe na huyo tajiri, mimi nikienda pale mali hazinihusu, sina changu mimi. Ndio maana nahitaji niwe na mtu ambaye wote tutaanza kutafuta maisha. Nisikilizeni basi.
Kwa sababu wewe sio mwelewa. Utaki ustaki, lazima utaolewa na bosi Hemedi.
Nimepoteza furaha, nimepoteza tumaini, nimepoteza upendo, upendo. Nimepoteza mpenzi, nimepoteza nampenda.
Mr. Handsome Matatu, mambo hivi wewe? Kila nikikuongelesha Hauniitikii. Kwani siku hizi mwenzangu umekuwa bubu? Ababa baba, uongei. Makubwa. Kwa hiyo umeumia sana kumuona Mai kwenda kuolewa sehemu nyingine, si ndio? Hivi kama wewe kweli una upendo wa dhati kutoka moyoni, unampenda hasa Mai, kwa nini usimuache akaenda kulalaha, akaenda kuenjoy mtoto wa watu? Amni yale ndio maisha aliyoyachagua. Wewe kinakuuma kitu gani? Nikuulize.
Hivi wewe eti unataka nini hasa? Au unapokuwa unaona mimi siongee unahisi siwezi kukujibu kabisa? Sina mdomo yani. Nisikilize. Nitakupiga. Yaani usinione nakaa kimya ukajua siwezi kuongea. Naweza nikaongea na nikakupiga nikakuumiza. Mimi sihitaji kuonekana mpumbavu kama wewe, ndio maana sihitaji tufikie huko. Sasa nisikilize. Ondoka.
Sawa Mr. Matatu, ila punguza jazba. Umesikia Mr. Matatu? Punguza jazba.
Au sio?
Ehe. Kesho nakukaribisha kwenye sherehe mapema wai katika ukumbi wa Mkandanda. Tuna jambo letu. Wakina Witi, wakina Chaugwadu tukamwaimwaye. Hatunaga dogo. Ah, hiyo ni kodi tu nakupa. Mai kesho anavalishwa pete. Ah! Ah, umepiga mwingi bosi wangu. Nakuaminia bosi wangu, una baya.
Kweli mdogo wangu umekuwa. Wameniheshimisha.
Mai, hakika leo ni siku bora sana na historia kubwa katika maisha yangu, na nashukuru sana kwa kuweza kunikubalia na kuamua kuingia kwenye maisha yangu. Nimechagua kukuvisha pete kipenzi, ambayo ni ishara tosha ya upendo. Tufurahie maisha katika ulimwengu huu. Mai, naomba uipokee pete hii yenye maana kubwa sana katika maisha yetu.
Ai, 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 ai.
Hongera mwanangu, hongera. Huo ndo ukubwa mama.
Wewe.
Umekuwa mdogo wangu, umekuwa.
Wewe bosi